Haya ndo maji ambayo sisi wananchi wa Handeni tunakunywa. Na kulionyesha hili, Mheshimiwa Waziri, nitakunywa maji haya mbele yako, sio kwamba tunadanganya. Nashukuru sana, karibu Mheshimiwa Waziri.
Ni Waziri wa Maji Jumaa Aweso na mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa wakizungumza kwenye ziara yake ya siku moja wilayani Handeni, akimwonyesha maji wanayotumia wananchi. Na baada ya ziara ya kukagua vyanzo vya maji vya wilaya hiyo, Waziri Aweso akatoa maneno haya mbele ya wananchi wa wilaya hiyo ya Handeni.
Kubwa ambalo nilojifunza Handeni, nimeenda kutizama vyanzo vyote vya maji mpaka pale wataalamu wetu wa maji wanawachezea. Na ukicheka na nyenyere ambaye anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Wanachokifanya wataalamu wa Handeni, wanachezea wananchi. Tunawapa siku 30 tu, siku 30, mwezi mmoja, pasipokuwa na mabadiliko ya upatikanaji wa maji, mimi sijalishi wewe ni nani, nafukuza ofisi yote. Chanzo kipo, maji toshelevu, kuna ubabaishaji mkubwa. Wakishindwa kufanya hivyo, kwa sababu hawa wanafanya kazi kwa mazoea, nitafukuza ofisi yote. Nawapa siku 30 tu. Tunataka mabadiliko juu ya upatikanaji wa maji Handeni. Ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Siriri Mchembe amesema upatikanaji maji safi na salama wilayani humo bado ni tatizo, kwani wananchi wanaopata maji ambayo sio safi na salama ni 40%, huku wanawake wakiongoza kupata shida kwa kutafuta maji kwa muda mrefu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, ni mama, na unapozungumzia maji unamzungumzia mama. Mwanamke ni maji. Bila maji hata wanawake wetu ni shida. Mheshimiwa Waziri, Handeni kama ulivyoiona, upatikanaji wa maji safi na salama hatujafika hata 40%. Bado tuna wakati mgumu. Nani kama mama? Nani kama Samia? Samia oye!
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati kwa upande wake amemwomba Waziri Aweso, kuna bwawa katikati ya mji lina maji yanayotumiwa na wananchi zaidi ya 300 ila hayatibiwi, hivyo kuomba mamlaka husika kuyatibu maji hayo huku akisubiria bajeti ya kulikarabati.
Hii ni bwawa la Chanika.
Hii ndio bwawa la Chanika, Mheshimiwa Waziri, ambalo baada ya mabwawa yote kuondoka, hiki ndio chanzo tulichobaki nacho. Kwa hiyo ukitusaidia Mheshimiwa Waziri kuliongeza ukubwa kwa baadaye, lakini kwa sasa kwa kuwa hiki ndio chanzo, tupate namna ya maji ya kutibiwa ili wanahandeni waepukane na magonjwa ya mlipuko. Na maji haya hayatibiwi kama ambavyo unaona wananchi wanachota wanapeleka kuuza majumba ya watu. Kwa hiyo muda wote magonjwa ya mlipuko yanaweza yakatukumba Handeni.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kwenye mkutano wa Waziri Aweso wameshauri uangaliwe zaidi uwezekano wa kuboresha mradi wa HTM, kwani maji yake ni ya uhakika, badala ya kujikita katika kuchimba mabwawa na visima, kwani serikali inapata hasara mara kadhaa kwa kampuni kuchimba mabwawa au visima, lakini hakuna maji yanayopatikana.
Salama na yenye kutosheleza.
Haya mambo ya visima na kuchimbiwa mabwawa, hiyo ni hali ya miaka mingi sana.
Kwa hiyo kikubwa nataka nikuombe Mheshimiwa,
Labda huu mpango wa ATM wa kutoa kabisa hii shida ya maji Handeni, labda huo ndio utaweza kutoa kero, lakini haya mambo ya mpango wa mabwawa, visima, hiyo mimi bado sijaiamini.
watu wa HTM, watu wa RUWASA Handeni wakalie kuone, pite nao kila kona kwenye miradi yao ili kuhakikisha swala la maji linapatikana.
Unakwenda wanachimba kisima, alafu ya baadaye unapata ya chumvi. Kutumia kwa binadamu haifai, lakini tunatumia kwa shida. Mifugo yenyewe hatuna maji, ni ya matatizo tu yote.
Mwaka 2019 zaidi ya mabwawa 13 yalisombwa na mafuriko wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo mpaka sasa wananchi wanakosa huduma za uhakika za maji kutokana na tukio hilo. Mgeni anapofika mahali ni lazima kuaga, na hapa Waziri Aweso anawaaga wataalamu wa maji Handeni na kuwapa maneno haya.
Wataalamu wa HTM, wataalamu wa Handeni, msinichezee. Nimetembea, nimejionea mwenyewe.
Tunataka maji Handeni. Narudia tena, wataalamu wa Handeni, wataalamu wa Handeni, mbadilike. Msipobadilika, mimi nimejitolea kuwabadilisha. Maji Handeni lazima yapatikane.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.